Chuo Kikuu cha Aghakhan kimesema sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ina vipengele kandamizi kwa wanawake na wasichana, ikiwemo ile ya gharama ya matunzo ya mtoto kwa wazazi wanapoamua kuachana inayoelekeza shilingi 100 kwa mwezi, huku ikisisitiza pia hakuna ubakaji wakati wanawake walio katika ndoa wanabakwa. Fred Mwanjala anaripoti.
Kipengele kingine cha manyanyaso na ukandamizaji kwa mwanamke ni cha uhamiaji. Wakati mwanaume wa Kitanzania akioa raia wa kigeni, raia huyo wa kigeni anapewa kibali cha ukazi nchini, lakini mwanamke akiolewa na raia wa kigeni, mwanaume huyo hapewi kibali hicho. Profesa Joe Lugalla ambaye ni mkurugenzi wa AKU ameiambia hayo Channel 10 wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani chuoni hapo, yaliyoenda sambamba na majadiliano kuhusu uwezeshaji wa mwanamke na jinsi ya kukabiliana na changamoto aweze kufikia malengo, ikiwemo pia kutoa msaada kwa kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha New Hope for Girls cha Tabata.
Sasa sheria za namna hiyo ni kandamizi, na wengi tunaelewa kwamba wanawake wengine wameuawa. Tunazo hata kesi zingine hapa nchini, kuna wanawake wameuawa kwa sababu mwanamume alikasirika kwa kunyimwa tendo la ndoa. Kuna wanawake walioolewa wanabakwa na waume zao kila siku. Sheria zote ambazo ziko hapa nchini ambazo ni kandamizi zinatakiwa zitolewe.
Nadhani kwenye mambo ya kisaikolojia, mtu yeyote kama binadamu, sio mwanamke tu, unapolazimishwa kufanya kitu ambacho hujakidhamiria, hujakipenda, unakuwa na hali fulani ambayo ni ya unyonge, kutojielewa, kutojiamini, na hayo yote yanasababisha wewe unakosa kufanya yale ambayo umekadiria kuyafanya au umeyalenga kuyafanya kwa uwezo ambao ungekuwa wa hali ya juu.
Katika hatua nyingine, profesa msaidizi wa chuo kikuu hicho Dr. Fultidas Bakuza amesema sheria ya ndoa mwaka 1971 yenye zaidi ya miaka 44 imepitwa na wakati.
Watoto wa wakati ule na watoto wa wakati huu, mahitaji ya wakati ule na mahitaji ya sasa ni tofauti kabisa, na mitazamo ya kijamii iliyokuwepo wakati ule na sasa ni tofauti. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama ilikidhi mahitaji ya wakati huo, basi sasa tunahitaji kuibadilisha sheria hiyo.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.